Safi kwema.
Kwa sawa sawa.
Ah, nitakuwaje sawa mzee, nishapigwa nne hapa afu nitakuwa sawa vipi?
Hawezi kuwa sawa sawa sawa.
Eh, huwezi kuwa sawa.
Mwalimu, tuambie mara baada ya kupokea hizo goli nne ama kichapo cha mabao manne, hiki si kichapo cha kwanza kwa Geita kuwa kitakatifu, lakini hii leo nadhani wapi palikuwa ni pagumu zaidi kwenu nyinyi?
Kidogo jamani, kwa muda sana.
Mchezo ulibadilika baada ya red card. Baada ya hapo ndo mchezo ulipobadilika. Obviously pia tulipata hata pale walipoenda 2-1, tulipata golden opportunity. Valentino scores that 2-2, bado you've got a fighting chance. Kwa hiyo nafikiri mchezo mzima ulibadilika baada ya ile kadi nyekundu. Kwa hiyo inabidi tuangalie michezo inayofuata.
Ilikuwa halali kadi nyekundu?
Na?
Kwa kweli ilikuwa halali.
Kwa kweli lazima niwe mkweli, nitabidi niangalie tena, lakini kwangu mimi it seemed soft kwa mwanzoni, kwa kuangalia from where it is kwa soft sana kwa hiyo, but hiyo ndio football, sometimes the decisions haziendi upande wako, utafanyaje? Kwa sababu hata penalty yenyewe na yenyewe unaweza kufikiri kwamba it's a bit soft, lakini ndio ishatokea.
Jahazi inaonekana kuzama, kuna matumaini bado ya kusalia?
Ya, bado kuna mechi mbili ambazo tunaweza kuwania pointi 6. Kwa hiyo inabidi tuendelee kupambana, tujaribu kupata hizo mechi mbili zilizobakia, angalau tuokote hizo point 6 and then we'll see kitatokea baada ya hapo.
Kabla mchezo ulisema kwamba kuna kazi umeifanya juu ya kufunga, kutumia nafasi unazotengeneza. Umeonaje, kuna mabadiliko?
Tumefunga goli moja, kwa hiyo naweza kusema kuna mabadiliko. Tungefunga lengine pale, perhaps ingekuwa kazi nzuri zaidi, lakini bado tuna uhitaji wa kufanyia kazi, na bahati mbaya ni kwamba sisi makocha unashindana na muda, kwa hiyo unajaribu kufanya, lakini muda wenyewe sio rafiki, kwa sababu leo inabidi tusafiri, unafika Mwanza, una siku moja tu ya kufanya mazoezi, kwa hiyo muda wa kuweza kuendelea kuchanganyua namna gani unarekebisha inakuwa ngumu, lakini ndo kazi yetu, kwa hiyo inabidi tuifanye hivyo. Lakini na awali kabla katika press ya jana nilisema naamini kabisa tutapata chances na chances tumepata, kama hii ya Valentino, that's a golden chance.
Sawa mwalimu, umebakia na michezo miwili, unawahakikishia nini sasa wana Geita kwa timu yao kutokana na nafasi iliyopo kwenye msimamo wa ligi kwa sasa?
Kitu kimoja katika mpira hamna certainties. Huwezi kwenda kwenye mechi ukasema kwamba eti mimi na uhakika nashinda. Hapana, una imani kwamba utashinda, lakini huwezi kuwa na uhakika, kwa sababu kumbuke kuna mtu watatu pale uwanjani.
Mtu tatu?
Kuna mtu watatu pale uwanjani, kwa hiyo huwezi kuwa na uhakika hata siku moja. Unakuwa na imani kwamba nimefanya maandalizi ambayo yataniwezesha mimi kushinda mchezo, hiyo sawa. Kwa hiyo na imani kabisa kama nilivyoingia katika mchezo nilikuwa na imani kabisa kwamba tutatengeneza nafasi. Issue ilikuwa kwamba je, tutazitumia leo? Angalau tumeitumia moja. Kwa hiyo tunaingia katika michezo miwili iliyobakia na imani kabisa tutatengeneza nafasi tena, tutakuwa na michezo mizuri. Issue ni kwamba je, chances ambazo tutazozipata tutaweza kuzitumia?
Mwalimu, mmesalia na michezo ambayo yote ina umuhimu wa alama kwa upande wenu, lakini ni michezo ambayo ina umuhimu wa alama kwa upande wa wapinzani wenu. Mchezo wa Singida pamoja na mchezo wa Azam FC. Pengine mmejipangaje kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnasalia na ushindi huu?
Kama nilivyosema awali, changamoto kubwa ni kwamba unajikuta kwamba kulingana na mechi zilivyokuwa karibu karibu, huna muda mrefu wa kuweza kusema kwamba utafanya mazoezi kikamilifu. Most likely utakuwa na siku moja tu. Kwa hiyo unaangalia kile ambacho unaona kwamba ni muhimu, kinaweza kuleta tija katika maandalizi yako, na kwa upande wetu ni kutumia nafasi ambazo tunazitengeneza.
Pole na hongera kwa mchezo mzuri.
Asante.